Karibu Ndiba TV.
Ndiba TV ni sehemu pekee zaidi ambayo inakuunganisha na watu mbalimbali ambao wamekuwa wakifuatilia kwa muda mrefu kabisa, na leo tupo na moja kati ya washikaji ambao muziki wao ulianzia mitaa ya Manyoni akasogea mpaka mitaa ya Mwanza, Dar es Salaam, sasa hivi yupo zake mitaa ya Italy, yupo Bongo sasa hivi arudi tena. Anaitwa Hussein Machozi, mimi naitwa Rashidi Mbegani. Tucheki kwenye akaunti yetu ya Instagram ndiba_tv, lakini pia YouTube Ndiba TV, to follow, lakini pia subscribe channel zetu kwa ajili ya kupata taarifa hizi za kiburudani, au sio? Hii ni exclusive interview. Nicheki pia mimi akaunti yangu ya Instagram natumia Rashidi_Mbegani. Ni aje brother?
Bwana poa.
Kama kawa, eh?
Kama dawa mwanangu.
Watu wengi hawajui Hussein Machozi baada ya kutoka Manyoni akasogea Mwanza, Dar es Salaam, Italy. Ilikuwaje mpaka Italy mzee?
Unajua safari moja huwa inaanzisha nyingine.
Yeah.
Kwa hivyo nilivyoanza na safari moja ikaja nyingine. Na mara nyingi ukipata 100 basi unataka 200. Na ukipata 200 unataka 300. Kwa hivyo huwezi kujua safari yangu bado naendelea kuishi, alafu bado umri pia mdogo. Kwanza kushangaa nimekwenda paka sayari ya Mars. Ukanikuta huko, yeah, you know.
Oh, yeah.
Yeah, kwa hivyo safari moja huwa inaanzisha nyingine. Yaani inajizaa, unaweza kushangaa umepita hapo, umetokezea hapo huyo.
Na hii ni kwa sababu pia of course ulipitia kupitia muziki umo umo, au labda ilitokea tu mchongo juu kwa juu kama kusafiri mpaka Italy?
Alright, mara nyingi huwa sipendi kusema ilitokea nini, lakini ni vitu personal sana.
Yeah.
Ambavyo vimefanya mimi kutobokea kule, kwa sababu mara nyingi wanasema kama uko kwenye vita basi mara nyingi usizianike silaha zako, kwa sababu huwezi kujua adui yako na plan gani na wewe. Kwa sababu hiyo imetutengenezea sisi wa Tanzania kwamba kila ambacho umefanikiwa nacho, yani kwa jinsi tulivyo, si rahisi sana kukisema, kwa sababu kwa jinsi tulivyozoeana ni kuchukuliana michongo. Umeelewa? Kwa hivyo
Yaani kwamba ukifika, kwa hiyo inawezekana ikawa ni ngumu pia hata kumvuta mtu mwingine, kwa sababu unaweza kawa watu
akaja kule mzee, unamchukua mtu kwa roho safi, anakuja anakomba mchongo wako wote, afu unarudi kuja kutubu. Hiyo ndio shida.
Kwa hiyo hatuwezi kuambia watu.
Siwezi kusema niliendaje wala, ila mtu mnaona narudi naenda basi.
Sikiliza, kwa sababu tumeona of course mara kadhaa Italy unapost picha na nini, uko na familia na nini na kila kitu. Yule pia ni Muitali yule mkeo.
Yes, of course.
Kwa hiyo kule kule vijuu kwa juu michongo, afu baadaye paka familia na kila kitu.
Of course mimi nimejuana naye kule kule.
Yeah.
Yeah, lakini tukaja tukakubaliana, tukaelewana, tukapiga story na nini kila kitu. Mambo yakawa sawa.
Kwa hiyo unafahamu Kiitali mzee?
Yes.
Umetisha.
Ndio lugha ambayo tunaongea sana kule, kwa sababu akiongea Kiswahili, Kifaransa kidogo na English. Yaani tunaweza kusema Italian ni 50%, English 30, iliyobakia ni French labda na patwa za huko.
Oh. Kwa hiyo hatutegemee siku moja kuja kumuona Hussein Machozi na familia yake labda hawaja kuishi Bongo.
No, tutakuja kwa sababu mambo bado yanaendelea, maisha yanaendelea. Kwa hivyo naweza nikaja nikaishi na familia yangu pia, kwa sababu ni yangu. Mimi ndo baba, kwa hivyo naweza nikaamua okay, mwaka huu tunaenda Bongo, tunaenda kutulia hivyo.
Na wewe kama kule unafahamika kama msanii au labda una issue nyingine ambayo unakuwa ukifanya zaidi?
Kwa sasa watu wamenijua sana kwa sababu sehemu ambayo tulipo burudani ni sio sana. Kwa hivyo mara nyingi huwa nikisikia kuna jambo fulani la kiburudani huwa naenda kujiintroduce mwenyewe kama mimi, nafanya kile ambacho naweza kukifanya kwa wakati huo. Basi kwa hivyo watu wameshaanza kunijua kama mimi ni artist. Watu ukiangalia baadhi ya followers wangu wengi ni wazungu. Kwa hivyo it means wameshajua mimi ni nani.
So kwa hiyo unataka kuniambia kwamba ukifika kule unaimba of course ngoma zako hizi za Kiswahili, au labda kwa kule ukiwepo kule lazima uimbe Kiitali?
No, mimi wanaimba Kiswahili tu, afu wenyewe wanapenda Kishenzi, huwezi kuamini. Wanapenda sana kwa sababu huwa wanapenda kufanya, yani kusikia kitu ambacho hawajawahi kusikia. Ndio wenzetu wako hivyo. Yani hawezi kusikia kitu ambacho tayari ameshasikia. Anaweza akasikia kwa sababu ndivyo inabidi tu asikie, lakini huwa anafurahia sana kusikia kitu ambacho hajawahi kukisikia. Kwa hivyo huwa anakwenda naimba Kiswahili.
Na unavyoniambia hivyo inaonyesha kwamba hata muziki wa Bongo Flava kule inawezekana ikawa una nafasi kubwa.
Ya, ukifanyiwa mipango Tukawa wengi ambao tumetoboa. Huwezi kuamini Hussein akatokezea Italy, nani sijui akatokezea French, nani sijui akaenda England, unaona hivyo German. Tukiwa wengi muziki utapanuka ghafla. Lakini sasa ukiwa watu wachache inakuwa ngumu, mpaka yule yule mmoja aje apite koti atobokeze na huku. Ni muziki.
Kwa Italy sasa ni nani ambaye wewe kila ukizunguka sehemu mbalimbali unasikia ngoma zake kutokea Bongo?
Bongo sijawahi kusikia.
Serious?
Serious. Sijawahi kusikia.
Muziki wa Bongo Flava upate ya time kule
No, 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 no. Niliwahi kumsikia mara moja Stella Mwangi wa Kenya.
wa Kenya.
Yeah. Alitoa ngoma yake moja sijui nilifamia kule kule, amka ufanye kazi sijui nini. Ndio nilio ilishika paka machat na nini na nini.
Unadhani kwa sababu gani?
Unajua Stella Mwangi pia ni si mtu wa kukaa huku kama sisi tulivyozoea artist wa huku. Stella Mwangi imekuwa ni mtu wa kujitanua sana. Ana watu wake ambao wako mbele wanakuwa wanamsababishia hizo vitu, lakini kwa sisi kidogo ni ngumu.
Bongo Flava na wasanii wake wapi ambapo wanakwama au wapi ambapo wanafeli wanasababisha muziki ya upate ya time kama hivyo sehemu za Italy na sehemu zingine za Ulaya?
Mimi huwa sio muongo wala sipindishi, ni roho mbaya, kwa sababu unapotaka kupanua mabawa yako tu wenzako wasipite, yani uwe wewe tu, yani akitaka kuchomoka kichwa mtu unambonyeza, yani unataka uchomoke wewe tu, sawa? Sio tatizo, hiyo itakusaidia wewe na familia yako, lakini kumbuka kwamba tukiwa tuko wengi tunachomoka hivi kama wa Nigeria wanavyochomoka, wananyanyuana. Mtu akitoa ngoma inasapotiwa hadi raha. Nadhani lingekuwa jambo moja zuri sana, tungefika mbali, watu wangeona sisi tunapendana. Yaani tukishapendana sisi watatupenda, lakini kama sisi hatupendani, nani atatupenda wakati sisi wenyewe hatupendani? Kama nyumbani tu tunaharibiana, vipi huko kwa wenzetu?
Kwa mfano sasa mzuri, kwa mfano Kibongobongo ni msanii gani ambaye unamuona huyu ana sifa zote kabisa za muziki wake kupata time zaidi mbele, lakini pia ana kila kitu, ana kila sababu ya yeye kuwa ni msanii wa kimataifa, lakini unaona hapewi ya time kihivyo?
Wapo wanangu wengi sana, wapo wanasema roho inaniuma sana kumuona Chidi Benz anakuwa anahangaika namna hii, wakati Chidi Benz ni bonge la mwanamuziki.
Rapa mkali sana.
Yaani sijaona bonge la mwanamuziki. Yaani ukisikiza Chidi Benz akisema rap, si umenielewa? Ana rap mpaka unasisimka. Lakini Chidi Benz watu wanamchukulia popoa tu, popoa tu, kwa sababu unajua mtu akishakuwa amefanikiwa kwenye lengo la kumpoteza mtu, kumtoa kwenye reli, huwa atamani yule mtu asogee tena. Mimi napenda tu niseme labda itoshe kusema kwamba tuache haya mambo, kwa sababu unapomharibia Chidi Benz umemharibia mama yake, labda ana mtoto. Kuharibiana riziki si jambo jema.
Oh yeah.
Ushanielewa? Bora yani sijui bora utangefanya nini, lakini sio kuharibu riziki. Kwa sababu unapokuja kuniminya mimi kunibonyeza, ina maana wewe umeshatoa ile riziki, umeitoa. Umenielewa? Wewe unaweza kusema unafanya utotototo, katoa ngoma acha nipige bonge la skendo. Ushanielewa? Katoa ngoma napiga bonge la skendo, kweli unalipua. Kwa sababu si watu wanakufuatilia. Kwa hivyo tayari unaharibu, yani ule mchongo ulikuwa na at least watu wanakuja kuja kwangu, unawatoa tena unawarudisha. Lakini tungegawana hiyo riziki ndogo. Yaani hicho kidogo ambacho tumejaliwa sisi kukifanya, tungekigawana gawana. Yaani inamaanisha hawa mashabiki tumejaribu, tumeshajaliwa kuwakusanya, basi tungegawana gawana, at least huyu apate, huyu apate, huyu apate. Tu tunaona noma kuharibiana, tu tunasikia aibu kuharibiana. Ushanielewa? Yaani kama ulikuja ukapewa nafasi na wenzako ukapita, basi wewe usizibe na mabawa yote. Wache na wenzako wapite, kwa sababu muziki sio wa kwako wewe na mamako. Muziki ni wa kila mtu ambaye anaujua, ambaye anajua kuufanya. Sisi tumetoka Manyoni huko tumekuja Dar es Salaam. Maisha nini? Muziki. Kwa hiyo nataka kufanya mimi nirudi Manyoni nikakate mkaa mani.
Sikiliza. Kwa hiyo sasa kwa kukaa huko mitaa Italy kwa muda wote mpaka hivi sasa, unauonaje muziki wa Bongo Flava?
Watu wanasema umekuwa. Umekuwa, lakini umekuwa kwa baadhi ya watu. Hebu niambie mtu kama Belle9 anakuaje yani atoboi?
Ana ngoma moja inaitwa Umefanana Naye. Bonge moja la ngoma.
Nataka tu unijibu, yani kwamba uniambie kwa nini mtu kama Belle atoboi?
Bonge moja.
Yani kwa nini hawi ile noma ile? Yani kwa jinsi tu unavyomfahamu Belle. Kwa nini? Mimi sitaki kumsemea sana kwa nini iko hivyo, lakini kiukweli ni kwamba kuna baadhi ya watu tunawakata sana steam. Na tunawakata steam vipi?
Nyinyi watu wa media. Kwa sababu nikwambie kuna watu mimi, yani kuna na ushahidi, kuna watu wanasomeshea watoto wao na baadhi ya artist. Yani akitoa tu ngoma mtu anaishambulia kinyama, sasa katoe Hussein. Atakuja hii bana Hussein anatamani hata kukusearch mfuko. Unaweza ukasema okay, sawa mwanangu, hiyo hapo hebu chukua basi nigonge ngoma. Itapigwa siku hii ndani ya wiki, na ukipiga simu anaomba tena hela nyingine.
Moja. Mimi nakumbuka mwaka jana tuliwasiliana ukaniambia kwamba mimi kila nikitoa ngoma inawezekana ikawa hazipati ya time kihivyo, lakini kutokuwepo Bongo ni moja kati ya sababu ambayo inasababisha ngoma zangu hazipati airtime. Sasa tukaweka sawa kidogo hivi.
Mimi sidhani kama hiyo ni sababu, na sidhani kama nimesha, labda hukunielewa. Sababu ya kusema eti kwamba mimi niko mbele afu ngoma hazipati airtime, nadhani itakuwa ni kama vile kutwanga maji kwenye kinu, kwa sababu sio mimi ambao nina, yani tayari video nimeshaifanya, kama audio nimeshaifanya, unataka nini zaidi? Interviews zinafanyika, mbona tumeshapiga interview ngapi mwanangu?
Kibao voice note ni
Ushanielewa? Voice note, hata ukitaka video mimi huwa na shoot natuma. Yani ngoma kama kawaida inaendelea. Lakini sasa inakuwaje ngoma isipate airtime? Kwa sababu tu unioni. Sasa unataka unione unifanye nini? Eh bwana.
Eh.
Hiyo nadhani ni kama kutwanga maji kwenye kinu. Ngoma kama inaenda inaenda.
Oh yeah.
Of course mimi sifanyagi muziki mbaya. Mimi nafanyaga muziki mzuri tu, ngoma kali, sijai kufanya ngoma mbaya. Na ukiona nimefanya ngoma nimepotezea, basi ujue mbaya. Kuna mastudio kibao tu nimeshafanya ngoma nimeacha. Yote kwa sababu ni kwamba nakuwa siamini sana. Ukiona ngoma nimeikomalia nimeitoa, basi ujue hiyo ni pini.
Yeah.
Ushanielewa?
Yeah.
Kwa sababu tayari mimi mwenyewe na sikio la kusikia hii nzuri hii mbaya.
Sawa, by the way nafikiri ilikuwa ni juzi niliona interview kupitia SNS ya bwana Sky. By the way Sky bwana, nakushukuru pia kwa interview ambayo ulifanya na Chidi Benz, na nikaona moja kitu ambacho alizungumza Chidi Benz ni kuhusiana na wewe umekuwa kwenye maisha sana ya Chidi Benz, support na nini. Tuiweke sawa hii, tuizungumzie hii issue.
Da, sema Chidi aliwahi sana kuongea, lakini is my brother. Nilimwambiaga asiwe anaongea sana hivi vitu, kwa sababu unajua mimi ninapokuwa nafanya support kwa mtu huwa nataka moyo wangu na moyo wake ndio vijuane kwamba huyu mtu ananisaidia na mimi nasaidia. Siendi na kamera kupiga Hussein Machozi anamsaidia Chidi Benz, ama Hussein Machozi anamsaidia Dulayo, ama Hussein Machozi anamsaidia nani. Umeelewa? Mimi ninachofanya ni kwamba mimi najua maisha ya muziki, najua hustling, najua nini kila kitu, najua watu wana stress vipi hapa mjini kwa sababu ya nini? Ya muziki. Na asikwambie mtu bro, ninachokifanya kwa Chidi Benz si kwamba nataka nifanye kitu nipate kitu. Hamna kitu nitakachokipata. Sema ni ile respect. Kwa sababu nikiangalia Chidi amewasaidia watu wengi sana bro. Katika watu wana roho zilizonyooka, Chidi Benz namba 1. Yaani roho ambayo haina kona, Chidi namba 1, kwa sababu mimi ni shahidi. Hawa watoto unaona wanatembea na mabao sasa hizi, wote walikuwa wanashinda Ilala. Wanaendesha marange manini, wote walikuwa wanashinda Ilala na vyopa vyao kule. Lakini leo sidhani kama wanaweza Chidi akafika wakamsaidia kama alivyokuwa anawapokea. Nakumbuka Chidi alikuwa na kipindi, samahani kama nitakosea, East Africa pale kuwataja.
Yeah. Yeah, of course.
Okay, alikuwa na kipindi fulani cha East Africa anatangaza tangaza na nini.
Najua vile.
Nilikuwa kila nikimpigia simu kuna mtu mmoja tu alikuwa ananitajia. Sitaki kumtaja jina. Bana leo niko na huyu bana. Nikimpigia tena wiki nyingine, leo yuko na huyu, niko na huyu mdogo wangu, vumilia vumilia. Sasa huwa naikumbuka ile moment kwamba Chidi ananiambia yuko na huyu kila siku. Alafu huyu mtu ndo amekuwa top. Inakuwaje ambebi kama anaweza kuwa okay, labda Chidi, unajua Chidi ni mtu wa mtaa. Labda anaweza kuwa anafika na ongea nini. Sasa ukimchukulia tofauti unaweza kusema ni muuni. Lakini ndivyo alivyo. Chidi huyo unamuona anazungumza hivyo, ila kuna Chidi safi.
Smart kabisa.
Yaani kuna Chidi huyo na kuna Chidi safi. Ushani ndio yule Chidi alikuwa anawapokea, huyo ndio safi. Chidi ndio yule alikuwa anawapa interview 5 5 ndani ya wiki. Ushanielewa?
Akiwa kama mtangazaji ya wiki.
5 5 ndani ya wiki mtu anakwenda kufanya interview 5 5 yani. Ushanielewa? Lakini sidhani kama wenyewe wanaweza kufanya hivyo kwa Rashid.
Makwilo.
Ehe. Ila kwa mimi sisemei roho zao, najisemea mimi sasa.
Yeah.
Chidi tumeanza kusapotiana hivi nadhani like 8 years ago. Sawa. Miaka mingi iliyopita.
Sio kwamba leo tu. Nataka nikupe siri moja. Chidi anaweza akampigia mama yangu mzazi hata usiku, anaweza akamwambia chochote. Hiyo ni kwa sababu si kwamba Chidi ni rafiki yangu ama kuna kitu nakipata kwa Chidi ama sijui ni ndugu yangu, hapana. Nimemweka kama brother, mtu ambaye okay, nikifikiria kile yani naifikiria ile hali aliyokuwa anawasaidia wale watu, najiweka mimi, nasema mbona hawamfanyii kama inavyotakiwa. Kwa hiyo mimi naibeba ile dhamana kwamba kusema okay, naifanya mimi sasa, kama hawafanyi naifanya mimi. Hii kitu nilikuwa sitaki kusema kabisa, ila sasa imenibidi niseme kwa sababu yeye mwenyewe ameamua kuiweka hivyo.
Yeah.
Lakini kiukweli ni kwamba nilikuwa nataka iwe chini chini sana, sikutaka iwe kiivo kwa sababu mimi sipendi kumfanyia mtu kitu alafu kikaone, yani watu wakaona da, kumbe ni fulani.
Wewe unadhani ni kwa nini washikaji ambao aliwasupport Chidi Benz leo hii hawarudishi ile support ambayo jamaa alionyesha?
Roho zinageuka bro. Wewe huwezi kuwa Hussein, na mwenye njaa huwa hawezi kuliona tumbo la aloshiba. Yani ukiwa na njaa utahisi hata yule kule ana njaa, mimi na njaa. Na wewe hata ukishiba utahisi hata Chidi kashiba ama Hussein kashiba ama Kameramani pale kashiba, kwa sababu tu wewe unahisi kushiba. Lakini ungekuwa unaangalia, watu wangekuwa wanaangalia upande wa pili, kumbe mimi nimeshiba, lakini kuna watu wanaweza kuwa na njaa. Kwa hivyo aloshiba huwa hakumbuki kwamba kuna mtu ana njaa, anatakiwa apate labda chakula na vitu kama hivyo. Kwa hiyo roho zinageuka bro, ukishashiba unasahau.
Sawa, tuzungumzie muziki wako sasa kiujumla. Akaunti yako ya YouTube nimeona ina ngoma chache sana, zile za kitambo hatuzioni.
Yes.
Nini kinaendelea?
Ndio. Nimeshindwa kuziweka zile ngoma kwa sababu quality ya ngoma pia sikuwa naiona nzuri, kwa sababu sina mtu wa kunipa zile ngoma kwamba kusema video yako seni hii hapa iko fresh kabisa. Nimeshatafuta nimekosa.
Yeah.
Yaani maktaba yangu mimi nimeshaipoteza. Umeona? Kwa hivyo hizo unazoona naziweka hizo nimefanya mimi kwa nguvu yangu.
Yeah.
Yaani kwamba nimefanya mimi na zimanage mimi. Kama kupoteza nishapoteza sana, kwa hivyo sioni hatari. Umeona? Muziki nikwambie bro, mimi haujanilipa hata kidogo. Sio, yani mimi ndo naweza kusema naudai muziki. Na sio kwamba muziki haujanilipa, muziki umenilipa, lakini ulinilipa kupitia watu. Kiasi kwamba yale malipo ambayo muziki umenilipa sikuyafikia. Kwa nikajikuta mimi naendelea kuudai tu muziki, kumbe muziki tayari umeshamaliza deni na mimi.
Washamaliza.
Umeona?
Yaani kwamba wewe ujio wa muziki umekulipa kitambo alafu unakaza.
Of course, yeah. Umeona? Kwa sababu nilikuwa sijui.
Yeah.
Yaani nilikuwa sijafikishiwa taarifa. Unajua ukiwa manager wa msanii, mwanamuziki wako anatakiwa ajue kila hatua.
Yeah. Nini kinaendelea?
Nini kinaendelea, nini kinaendelea, wapi tumefikia, wapi tumefikia. Lakini hata copy mimi ya kugonga kwenye album, hata ukiniambia bana tumekutana labda na Muhindi yule nani yule Mam, uniambie Mam ndo huyu, mimi simjui, lakini album yangu ishafika namba 1 kwenye kuuza.
Mama. Ilikuwaje hiyo mzee?
Sio ilikuwaje, ndio hivyo sasa, ndio yani unajua ukiwa manager unaweza kusema ah, Hussein atulie tu, mimi ndo nitafanya mambo yote, nitaonana na Mam, nitagonga copy mimi nini. Hiyo ni kazi nzuri, lakini pia nijue nini kimeingia, nini kimetoka, nini hivyo. Silaumu kwamba kusema kwamba labda Kidi alifanya hivi, labda huenda hakuwa na maono hayo ya kunijulisha, ama huenda alisahau, alipitiwa, ama huenda na yeye pia hakuzipata hizo. Umenielewa?
Hiyo taarifa yako bwana ambayo unaizungumzia. Pia tumeona kwa kipindi cha katikati hapa cha hivi karibuni tumeona baadhi pia wasanii wakitoka kwenye lebo zao, baadaye wanalalamika, wanasema kwamba kama walikuwa hawatendei haki hivi. Inamaanisha kwamba hata wasanii wengi wa zamani walikuwa hawajui kinachoendelea kuhusiana na masuala ya muziki wao, hasa kwenye biashara zao, sio?
Yes. Wengi tulikuwa tujui. Kwa sababu gani? Nadhani kulikuwa kuna huo ukilitimba. Unajua sasa hivi kuna utandawazi. Chochote kinachofanyika kinaonekana. Sio, umenielewa? Lakini zamani simu zenyewe tunatumia simu ambayo hata ina kamera. Kwa hivyo vitu tunavitoa wapi? Tulikuwa hatuna mahali pa kujua vitu, kusoma vitu, kujua. Tulikuwa tujui, walikuwa wanajua wachache sana. Wale walikuwa wakionyesha wanajua, wanavutwa. Wewe si unajua ofisi hapa. Tunafungua ofisi ya ringtone hapa. Ushanielewa? Tulia hapa Mike Mlingo. Ushanielewa? Mike Mlingo anatulia hapa. Wewe si unajua jua mambo. Twende tuendeleze mpigo.
Pia vitu hapa.
Unaelewa mpigo inafanya nini? Inaendelea.
Kwa hivyo Mike anakuwa hana uwezo wa kuwachana wana, kwa sababu tayari anakuwa ameshafanya, ameajiriwa.
Yeah.
Ushanielewa? Kwa hivyo utakuta tu imepita imepita imepita, imezama.
Sana.
Ushanielewa? Kwa hivyo of course muziki unaweza kuwa umenilipa, ila mimi sijui.
Sawa, tuzungumzie sasa hivi kwa Tanzania, lakini pia ukiwa Italy. Mimi ninavyofahamu msanii akiwa anafanya muziki na biashara yake kwa ujumla, kuna watu ambao lazima hapo nyuma wanamsimamia biashara ili pia iweze kuleta angalau chochote kitu. Sasa hivi nani ambaye anasimamia muziki wako?
Mimi hakuna mtu yote anasimamia muziki wangu, kwa sababu si benefit chochote kwenye muziki. Yaani sikimbilii nifanye muziki ili nipate kitu. Mimi nafanya muziki ni karibu na watu, ndio maana nafanya mwenyewe. Ningekuwa nataka kufanya nikapambane nao huko, ningetafuta watu, ningetafuta timu, nikaiweka timu yangu, bwana hii hapa na mimi, hebu tufanyeni harakati tufike pale. Lakini mimi sifanyi hivyo kwa sababu sina ninachokimbilia, nimejitosheleza mwenyewe. Yaani kipato ambacho nakipata kwenye issue zangu zingine kinanitosha, akinikimbizi nikapambane na muziki. Mshahara ambao nalipwa mimi na uona nimeridhika kabisa.
Haina haja ya kufanya muziki wa kiushindani mkubwa hivyo, mavideo makali manini.
Okay, mi video kali nafanya, of course. Video kali nafanya, lakini kwa sababu tu napenda yani kufanya kitu kizuri na ninatoa gharama ni nzito kabisa. Lakini sasa nalipwaje? Nafanyaje show wakati mimi nakaa Tanzania miezi miwili na nusu? Siwezi kufanya, huwezi kunitoa Italy ukaniambia panda ndege njoo uje ufanye show. Hiyo mambo labda ningekuwa Nigeria ningesonga, yani watu ambao wanabebana, wanasapotiana, ningeweza kufikia hiyo hali. Lakini hii michongo ya kusema kwamba Hussein hayupo mwanangu minya hiyo. Hiyo inawezekana. Ushanielewa?
Hussein, kama watu wanakuminya sana hiyo.
Mimi silalamiki kwamba naminywa sana, lakini utaratibu wa kuminyana ndio uko hivi.
Na mashabiki hawajui kabisa hilo swala.
Yaani natamani sana wangekuwa wanajua yani chini ya kapeti jamani kuna nini. Yaani hawa wanaotukanaga tukanaga Insta. Yaani ningetamani wajue sana chini ya kapeti kuna nini. Lakini maskini ya Mungu hawajui. Mtu inabidi unamwangalia tu. Naangaliaga matusi wanavyotukana, na baki naangalia nasema da. Hivi kwa nini wasingekuwa wanajua? Hawajui, wanaropoka, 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 hawajui. Lakini watu wa kuwajuza ni nyinyi. Nyinyi mnawaficha, nyinyi mnajua mambo mengi sana, nyinyi sio wanetu.
Si atuambie ukweli au?
Nyinyi ndio mmeshindwa kuwachana watazamaji, wapenzi wa muziki, mashabiki, kwa sababu kuna watu wana michongo yao, wana business zao kwenye muziki.
Yeah.
Kwa hivyo na yani mbaya zaidi sasa, hiyo business imehamia kwa watangazaji na wamiliki wa radio ama televisions. Mshanielewa? Kwa sababu wanakuwa na mfano kama mimi na mwanamuziki wangu na mimi ni mtangazaji babu kubwa pale, yani kama hapa hivi mimi ndo king. Alafu sasa alafu mimi nakuwa na mtu wangu labda bana mchongo tunakuwa tunapiga huu nini na nini, promo niachie.
Top manyota.
Ushanielewa? Sasa kama kuna kitu anakicheza kibaya, yeye hawezi kukikomalia kitoke wakati anajua ana mchongo, ina maana ataua mchongo. Umeelewa?
Ataua msanii wake.
Ili aendelee kutulia, yani aendelee kupiga mpunga, inabidi mchongo ukumbatie, hata kama utapitia kwake, bwana hii ngoma inabidi hii hapa, hii taarifa inabidi ifike kwa mashabiki ikoje. Ikifika pale inazima. Kwa sababu tu ataharibu biashara. Huo nimekupa tu mfano. Si kusema kwamba wengi wanafanya hivyo. Sidhani kama wewe una mwanamuziki bwana.
Labda niwe mwanamuziki mwenyewe.
Umeona? Kwa hivyo watangazaji wengi wengi waliopita, ma DJ wakubwa, DJs wakubwa, walikuwa wana watu wao, wana wanamuziki wao.
Yeah.
Wewe unadhania, mimi sitaki kusema mengi, mtafute Makamua, mtafute QJ, mtafute Dulayo, baadhi ya watu hao au nakwambia watakueleza.
Kwa hiyo
Wataeleza ilikuwaje safari yao ya kwenda hivi mteremkoni ilikuwaje.
yeah. Nakumbuka mwaka kama 2018 17 hivi pata nafasi ya kuongea na Makamua siku moja kwa njia ya simu. Tuliongea sana. Alinipa historia yake na jinsi ambavyo mambo yalivyoanza mpaka yalivyoishia.
Ndio.
Story ambayo nazungumza nafikiri ina ukweli asilimia nyingi sana.
Ndio.
Sawa Hussein, atuzungumzie Italy. Italy nipata taarifa kwamba Unahusika au unajihusisha sana masuala ya michezo. Watu hawajui ni mchezo gani, lakini pia ulipataje huo mchongo?
Ndio. Okay, mimi huwa nafanya skiing.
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 Okay.
Yani huwa na skating, huwa naweza kusema hivyo, sijui kwa lugha rahisi ile, yani kuteleza kwenye barafu.
Barafu, oh yeah.
Umenielewa? Aha, mimi nilikwenda kule nikawa tu sina kazi ya kufanya kwa sababu mimi ni mtu wa kupenda penda mazoezi. Leo niko gym, kesho niko nakimbia, kesho niko nini. Umenielewa? Sasa kuna watu wakaniambia, bana, mbona kama mwili wako kidogo unaweza kufanya kitu, kwa nini usijifunze kufanya skating, kufanya skiing, labda unaweza ukafanya kitu kizuri ikawa ni hatua nzuri kwako wewe kwa hapa. Basi nikashawishiwa tuna watu baadhi nini, washikaji nini, nikaanza kwenda asubuhi jioni, asubuhi jioni kwenye barafu, mzee baridi, napiga mzinga nini hivyo hivyo. Mwisho wa siku nikanyanyuka, nikawa naweza kuski, nikaingia kwenye shule ya skiing kwenye ile club. Kwa hivyo nikawa na tunafanya skiing wote mpaka nilipokuja sasa kutambulika vizuri. Na hivi ninavyokuambia nadhani 2022 nadhani kuna Olympic itafanyika, kama sio Hong Kong basi China huko Shanghai, sijui wapi. Umenielewa? Itafanyika na mimi nitakuwa Mtanzania wa kwanza kwenda kufanya skiing.
Kutokea Italy.
No, mimi nitawakilisha Tanzania tu. Lakini no, siwezi kwa Bongo kwa sababu huku Bongo kuna barafu, nikafanya mazoezi wapi?
Itakuwaje sasa hivi utakuja Bongo utachukua? Yaani maana yake ni kwamba ukishawini fresh sasa unakuja Bongo kuchukua document zote, jamani, natokea hapa naenda kwenye Olympic.
Yeah, mimi tayari nimeshafanya kila kitu.
Yeah.
Nishaongea na wazee wa kina Philbert Bayi, watu wenye Olympic ile cabinet yote nishakaa nimezungumza nao. Tuna group moja watu ambao wako Sweden wa Tanzania na wenyewe wanafanya skiing. Cross country ni yani kama tunatembea hivi kwenye barafu mtaani hatupa, yani kuna milima, kuna kushuka nini, umbali mrefu.
Oh yeah.
Ya, kuna mimi na jamaa mmoja anaitwa Zumbe. Nzumbe anakaa yeye yuko Sweden. Kwa hivyo tunafanya hivyo. Kuna wengine pia wanafanya zile za kwenye mteremko, Kiitali wanaita discesa, lakini sijajua kwa huku wanahitaji. Kwa hivyo
Bongo yenyewe hazipo hizi. Tutazihitaji.
sijajua sasa kizungu wanahitaji, kwa sababu mimi mwenyewe najua kilugha cha kule tu. Kwa hivyo huwa nafanya hivyo.
Yeah.
Na kwenye familia ambayo mimi nimefikia, ambayo mimi nimetengeneza kama undugu nao, ni wote machampion.
Ah.
Ya, kuna mmoja anaitwa Federico Pellegrino, ndo champion wa dunia.
No.
Yani ndo champion wa Italy na ni champion wa dunia kwenye skiing. Huu mwaka alifanya vibaya kidogo, mshindi akawa ni jamaa mmoja Mnorway. Kwa hivyo this time amekuwa namba 2, namba 2, lakini miaka yote huwa anakuwa mshindi wa kwanza kidunia kwenye cross country. Kwenye speed ile labda tunaweza kusema mita 100, yeye ndo anakuwa mshindi. Kwa hivyo yeye ndo alikuwa ananiambia twende twende, ananiletea vifaa. Hussein, nimekuletea hizi hapa mpya, unaziona ya maviatu mapya ya hapa, twende hivyo. Kwa hivyo nikawa ananiburuza mpaka nikaja nikaweza. Ya wife pia ni director wa ile club ya skiing. Kwa hivyo yani sijapitia huko kwa sababu sasa ni pale pale.
Ulipitia huko huko hivi. Yes, ndio nakwambia tulipitia.
Kwa hiyo mimi sijapita kwenye mgongo wake.
Ngoja, yaani maana yake ni kwamba sisi tulianzia kule alafu baadaye tuna wife na nini ndo tuka
Yani mimi sijapita kwenye mteremko wake, ila huyo uwezo wangu binafsi ulimfanya mpaka yeye akubali, kwa sababu hawezi kukubali tu mtu from kwamba unakimbia unateleza teleza tu akubali. Anaona uwezo.
Au labda tuambie tu wewe na wife mlikutana vipi labda?
Hiyo huwa sipendi kusema. Ndio maana nakwambia kuna silaha zangu zingine. Yani wewe unaweza ukanipiga sana na silaha zako, lakini za kwangu mimi nakupiga na moja tu, unakaa na kijiji chako chote. Kwa hivyo kuna vitu vingine huwa sivisemi, vinanisaidiaga mimi.
Basi poa, tuzungumzie uwepo wako Tanzania hivi sasa.
Okay.
Kuna project unajua kufanya au nini ambacho kinaendelea?
Tayari nimekuja kwanza na video mpya, video yangu mwenyewe mpya nimefanyia Italy, na kuna nyingine nimemaliza jana.
Yeah.
Japo nimepata tetesi kwamba leo pia tunaweza tukaendelea, lakini Yani part kubwa imeisha jana.
Oh, yeah.
Kwa hivyo tunaendelea na pia niko yani na plan, sio na plan, nadhani tumekaribia kumaliza ile video ya Chidi. Ya, na kuna ngoma pia nimefanya na Chidi. Kwa hivyo zote zitapigwa chupa hizo.
Na unasimamia mchongo wote mwenyewe kuhusiana na masuala ya financial nini?
Kila kitu ni mwenyewe na
Benz. Benzino.
Kila kitu ni mwenyewe mwanangu. Yani kila kitu mwenyewe, hakuna sponsor hapa. Hiyo mwenyewe, yani nguvu yangu mwenyewe.
Sponsor ni wewe mwenyewe.
Nimefanya shughuli zangu huko mbele, nimehangaika usiku na mchana. Ndio hizi nakuja tafanyaje? Ndio maisha.
Nani pale mitaa ya Manyoni pale watu wanatakiwa wajivunie nini kuhusiana na Hussein Machozi?
Wanatakiwa tuwajivunie kwamba ni wana kijana smart.
Yeah.
Bas. Hicho tu. Mimi sio tajiri, sio nini, sio nini, lakini mimi ni smart mzee. Yeah, mimi ni msafi yani.
Mimi nakushukuru sana mzee.
Okay.
Mimi naitwa Rashidi Mbegani, Ndiba TV. Tulikuwa na exclusive interview na mwenetu bwana Hussein Machozi aka Italian Boy au
Yeah, unaweza ukaita hivyo, lakini ukiniita Manyoni pia unakuwa ukosei.
Manyoni, kijana Manyoni.
Yeah.
Cheki kwenye akaunti yetu ya Instagram tunatumia ndiba_tv, lakini pia YouTube channel yetu ni Ndiba TV. Subscribe, like, share kwa ajili uzidi kuwa kwanza kupata taarifa mbalimbali. See you next time.
Ili kuendelea kuwa mwanafamilia wa Ndiba TV, usisahau kusubscribe, like, comment and share. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa mpya. Ndiba TV,